Tunaenda kuleta wananchi wote, sio wa Nairobi peke yake, wa Kakamega, wa Kisumu, wa Nakuru, wa Mombasa. Tunataka tuingie pale tusemezane na huyo IG Kanja mundu humundu. Muko tayari jameni? Na mnajua wakati Gen Z walikufa, Raila Odinga alikaa chini na William Ruto wakaandikishana mkataba, the 10 point agenda. Ya kwanza ilikuwa kwamba wa compensate, walipe zile familia za wale Gen Z ambao walikuwa wamewawa. Vile Ruto alihakikisha kwamba Raila ameshazikwa na ameenda mbinguni, Ruto amechukua hiyo pesa ya kucompensate Gen Z amepatia mzee Oburu Odinga. Saa hiyo Oburu Odinga anatembea na mandege. Saa hiyo Oburu Odinga anakunywa damu ya maGen Z wetu. Tumeambia William Ruto tunaenda kuchukua familia zote za maGen Z ambao pesa, tunakuja kudai pesa ya maGen Z pale kwa IG Kanja mpaka atoe hiyo pesa. Na unajua wewe William Ruto, nataka kukumbusha Raila Odinga peke yake ndio alikuwa anaweza simamisha maandamano hapa Kenya. Alikuwa anatuambia vijana poeni, tunapoa. Wewe Ruto, huyo Oburu Odinga anaweza simamisha maandamano kweli? Huyu jamaa tunataka tuhakikishe kwamba ameenda nyumbani. Sisi tutashikana na kila Mkenya tuhakikishe William Ruto ameenda nyumbani. Na si mnaona ametetemeka? Ametetemeka. Unajua kwa nini? Tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Ruto aende asiende? Sisi tumesema hatutaruhusu. Nimeona William Ruto anajaribu kuiba ODM. Na mimi juzi, mnajua mwaka uliopita niliandika kitabu inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika kitabu Who Killed Amolo. Tunataka tuanze kuulizana maswali magumu. Tunataka tujue kama baba alikuwa kweli alikufa kule India. Tunataka tujue tarehe ambayo alikufa. Tunataka tujue postmortem ya baba. Watu waambie alikufa nini. Mko tayari? Nitoboe nisitoboe? Sasa William Ruto, kuwa tayari. Tunaenda kuonyesha mchezo huo kwa Wakenya wote na tunaenda kutipua hiyo siri. Who killed Amolo? Jambo la mwisho, mimi nasikia William Ruto anapanga, anajua tayari ameshaenda nyumbani. Ukiangalia kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Sifuna, tumeshikana huyu jamaa mpaka aende nyumbani. Tukiangalia kule Nyanza, Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Caroli Omondi, Mheshimiwa Babu Owino wameshikana mpaka huyu jamaa aende nyumbani. Huko kwa mlima, jamaa, si Riggy G ni mwanaume? Riggy G amefunga yote. Huko Ukambani, Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani yote. Kule Mombasa tuko na kijana anaitwa Ali Mohamed amefunga jicho pevu. Sasa huyu Kasongo samebaki tu na kura ya hapo Sugoi, samebaki tu na Sugoi. Kasongo aende asiende? Anasema ati ataiba kura. Mimi nataka kuambia huyo Kasongo kwamba wale watu walikuwa nakupatia akili hiyo yote unafikiria unaweza iba kura ni huyu Riggy G, deputy president wako, na mimi Cleophas Malala ambaye alikuwa secretary general wako. Tunajua siri zako zote, hauwezi faulu, hauwezi faulu na sisi. Aende asiende? Huyu Riggy G ati wanapanga, ati huyu Riggy G wanamtishia ati kwamba Hatakuwa kwa ballot. Sisi tumesema wananchi wa Kenya ndio wataamua kama Riggy G atakuwa kwa ballot ama hatakuwa kwa ballot, si ndio? Riggy G amefungua chama inaitwa DCP. Mkitaka huyu Kasongo asikie uchungu, kwa sababu kushinda tumeshamshinda. Ukitaka asikie uchungu akiwa kule Sugoi, jiungeni na chama ya Riggy G, chama ya DCP jameni. Nataka nikisema DCP, mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Mwisho, nataka kuwauliza maswali nne. Mkijibu hizo maswali, nitajua nyinyi kweli mmeshika rada. Leo hii, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkienda kwa polling station, mupate sura ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Ati mtapigia kura? Na swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote, hii sijui kama mnajua kujibu. Mkienda kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asanteni sana.
Harambee! Niko hapa na kijana yangu shupavu ambaye analinda watu hapa jijini, mjumbe wa Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.
Harambee! Harambee! Kanairo! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kuja ku receive the United Opposition, si ndio? Sisi tunaita the government in waiting, si ndio? Mimi nataka kuambia Kasongo leo, hii Nairobi imekuwa watu wawili. Kitambo ilikuwa Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga marehemu. Sasa marehemu tushamzika, si ndio? Uhuru Muigai Kenyatta asha retire. Hii Kanairo ni ya United Opposition, si ni kweli? Hii Kanairo ni ya Rigathi Gachagua, si ndio? Na hii ndio ngome yetu yenye iko na kura mingi sana hapa Kenya ya United Opposition, si ni kweli? Mimi nasema hivi, sisi watu wa Nairobi, sisi ndio tumekosana sana na Kasongo zaidi ya wananchi wote hii Kenya, si ni kweli? Hapa ndo ameharibu biashara zetu kabisa. Hapa ndo amekuja akaua vijana wetu bila huruma, si ni kweli? Hapa ndo anaiba mashamba hapa Nairobi. Hapa ndo amekuwa muuaji. Mimi nauliza watu wa Nairobi, ili Kasongo aende, ili huyo muuaji aende, ili huyo mwizi aende, ili huyo muongo aende, lazima tushikane na DCP na United Opposition. Vijana mko? Vijana mko? Mko tayari? Mchukue risasi na bunduki. Tarehe 10 mwezi ujao, mwaka ujao, mwezi wa 8, tupige Kasongo risasi, arudi Sugoi, arudi Sugoi.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi ya Kati. Embakasi ya Kati ni kule Kayole. Na kule Kayole nikiwasikiza wanasema one term. Hapa kwenu Starehe mnasemaje? Hapa kwenu Starehe mnasemaje? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema youth wapigwe risasi? Nani anafaa kwenda nyumbani? Kwa hivyo mimi naomba watu wa Nairobi, saa hii ndio IEBC wamefungua kura registration, voter registration inaendelea. Tuhakikishe Mdogo mkubwa, wote wamechukua kura, kwa sababu hiyo ndio itakuwa risasi ya kupeleka William Ruto nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North ambaye anawania kiti cha gavana hapa jijini Nairobi, the Honorable James Gakuya aka Bazenga.
Haya, Nairobi harambee! Nairobi harambee! Riggy G harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Kalonzo harambee! Eugene Wamalwa harambee! Basi watu wa Kanairo, yangu ni kuwauliza tuwe tayari na mjue jiji ndiyo funguo ya Kenya mzima. Vile tutaonyesha Wakenya Aya, nawaambie jameni, jiji ndio husema, na jiji ikiamua, Kenya mzima inaamua. Na yangu ni kuambia kama jiji tumeona utawala wa mabavu wa kijana tulichagua hapa, anaitwa Sakaja. Na Sakaja na Zakayo, hawa ni watu wa mama moja. Ile tabia gavana wa Nairobi ametufanyia ndio ile tabia Ruto anatufanyia. Ukiangalia jiji hii imejaa takataka, mahali tulipo barabara imejaa mashimo. Ukitembea kule chini wamepora mpaka wakapora kiwanja ya Kamukunji ground, wanajenga manyumba ya affordable housing today. Ukiangalia wamepora mpaka shamba ya Ruai, ile tungepeleka takataka kule zaidi ya ekari 2,000. Hawa ndio wale watu mnasema ate tupeleke mbele. Ukiangalia wametupomolea Mathare yote, wamepomoa Eastland yote. Saa hii wanajenga manyumba zao kule walipomoa. Ni kama walipiga Wasomali wakawahamisha ama Waganda, sasa wanajengea Wakenya. Yangu ni kuwauliza wa Nairobi, lazima tuwe tayari na tukae randa, na randa ni kurejesta kura, tuwe na risasi ya kupiga kura. Na utawala wa William Ruto na ndugu yake Sakaja ni mene mene tekeli. Ate ni nini? Ni mene mene tekeli, na watasonga wakisongaga. Na ile ujumbe nitawaambia leo ni kushikilia hii meli ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na timu yao, watuongoze, watupeleke Canaan, na tushikane Nairobi bila kuleta ukabila wowote. Makabila zote tuweke sanduku moja, tufagie Nairobi, tuchukue ugavana, tumalize na vitu vizo vingine zote, na tumalizie na kiti ya rais, tupeleke hii timu Ikulu na sisi wote tupone. Bila Nairobi Kenya haiwezi kupona. Mko tayari? Nairobi mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Yote yawezekana. Yote yawezekana. Mnasema komboa Kenya, Wiper! Wiper! Hii timu iko hapa ni ile timu itakuja kukomboa Kenya. Mimi mkiniona hapa, mimi ni wakili. Huyu Kalonzo Musyoka, huyu ni senior counsel. Huyu Eugene Wamalwa ni senior counsel. Yule mtu ameibia Kenya ni nani? Nani ameua watu? Mwizi anapelekwanga wapi? Sisi tukipata hii serikali yake ya Mungu, tutahakikisha Kasongo na wezi wake wote tumewaweka ndani. Afungwe asifungwe, aende asiende, mwizi asonge asisonge. Harambee!
Sakaja ni one term, one term, one term, one term. DCP, DCP, DCP. Wacha tusikize nyumbani. Alafu siku ya Ijumaa tukutane kwa Inspector. Asanteni sana.
Oi, oi, usifunge hapa. Oi. Napiga picha kando na kando tafadhali. Ah, tutakosana bwana. Hii kebo mnanitolea hii kebo bwana. Ah, ondoa hii kebo na ndio inatumika. Tuheshimiane tafadhali, niko kazi.